Bana, wiki hii wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kwa kabili Al Ahly katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Kwa Jumamosi, Young Africans wao wakishuka katika dimba la Benjamin Mkapa pia kuwakaribisha Mamelodi Sundowns. Niko na mchambuzi hapa tuzungumzie mchezo. Kwanza tuanze na Simba Sports Club. Yusufu, mambo vipi kwanza?
Bana, mimi namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Naam.
Ya, nasubiria mechi kwa hamu kwa sababu nia ni kuona taifa letu nazidi kupeperusha bendera kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Kwa hiyo binafsi natarajia ushindi kwa namna ambavyo na vitazama vikosi vyote vya timu mbili, kwa maana Simba na Yanga, lakini pia hata maandalizi ambayo wanayafanya naamini katika kila wanachokifanya.
Bana, kwa mara ya kwanza Tanzania imeweka historia ya kuingiza vilabu viwili hatua ya robo finali. Tuanze na Simba Sports Club kama mchambuzi, the way Simba anavyocheza, performance ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly, mabingwa hawa wa Afrika mara zote, unadhani Simba Sports Club wanatakiwa kujiandaa maeneo gani zaidi kuwa bora ukilinganisha na mchezo uliopita wa African Football League ili Simba waweze kutinga hatua ya nusu finali kama malengo yao yalivyo? Nini Simba wafanye, mchambuzi?
Kwanza lazima wajue haya malengo ambayo wanayataka ya kwenda hii hatua inayofuata, pia National Ahly ndo malengo yao. Na kwa hatua ambazo National Ahly huwa wanabadilika ni hizi hatua. Lakini Simba wana faida ya kwenda kucheza na mpinzani ambaye mara zote wamekuwa wakikutana kwenye kila msimu, kwa maana kila msimu kwenye hii michuano mara nyingi sana wamekutana, nadhani wanafahamiana kwa ukubwa, tofauti na Young Africans ambao wanaenda kucheza na mpinzani ambaye umepita muda mrefu sana, 2001 ndo walicheza tena, waliweza kukutana kwenye hizi hatua.
Naam.
So wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye hawajui kwa huo muda ambao waliachana namna gani ambapo wamebadilika.
Naam.
Lakini Simba ni msimu tu wakati unaanza walikutana kwenye African Football League na tuliweza kuona matokeo namna alivyokuwa. Wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye aina ya wachezaji wake baadhi yao wana majeraha. Mtu kama Aliou Dieng ni mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri hasa kwenye lile eneo la kiukabaji, lakini ni pengo kwa National Ahly kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akimtegemea. Nini ambacho Simba anatakiwa kukifanya? Ukitazama hadi hivi sasa wameruhusu mabao 18 kwenye mechi za NBC Premier League ambazo wamecheza. Nadhani sababu kubwa ambayo inachangia kwanza ni rotation za kocha ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia huenda aina ya wachezaji ambao wapo pale Simba, kwa maana ni wachezaji ambao wana tabia za kufanana. Nikianza kwenye eneo la goalkeeper, kumekuwa na rotation za mara kwa mara hadi hivi sasa Simba wana kipa namba 1. Ayub Lakred ndo amekuwa akipata nafasi, lakini hata yeye kuna wakati ambao ni kama mashabiki hawakuwa wana imani naye kubwa kwa kiasi hicho. Lakini ukija kwenye eneo la backline wana Che Malone pamoja na Enoch Inonga. Hawa wachezaji ni aina ya wachezaji ambao wana sifa moja, kwa maana na wote wana enjoy sana kucheza mpira, na ni kitu ambacho huenda kimechangia kwa asilimia kubwa Simba kujikuta wanaruhusu mabao, kwa sababu namna ambavyo wanacheza hakuna kumtuma mwenzie aende na mwingine abaki. Kuna wakati wanaenda wote na kuacha nafasi ambazo wapinzani wanaweza kuzitumia. Lakini zaidi ukija kwenye eneo la kiungo, aina ya wachezaji wote ambao unawajua wana viungo kama sita Simba, lakini hakuna mwenye sifa hizo za kiukabaji. Kwa hiyo huenda hizo ndo sababu ambazo zinafanya Simba waruhusu magoli mengi kwenye wastani kwenye kila mechi wana wastani wa kuruhusu goli moja, kwa maana ukipiga zile goli 18 na wamecheza mechi 19, manake ni mechi moja tu ambayo hawajaruhusu. Kwa hiyo unaona hayo mapengo ama tabia ambazo zimekuwa zikijitokeza ndani ya uwanja zinakuwa na sababu ya kuruhusu magoli. Kwa hiyo ukija kuangalia si pengo ambalo wanalo tu msimu, lakini ni pengo ambalo walikuwepo nalo toka msimu unaanza, yani kwa hata wakati wanaongozwa na Robertinho tuliweza kuliona hili pengo, lakini namna ambavyo wanatakiwa sasa kuwatumia wachezaji ili kuweza kunufaika kwenye mechi ya National Ahly ambayo ni mechi muhimu sana kwa upande wao, kwa sababu ukiangalia kwenye NBC ni kama matumaini wengi wameanza kupoteza. Kwa hiyo wanaamini kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika Simba wanaweza kubadilika, na ukikumbuka kauli ya Abdullah Benchika aliwahi kusema hajaja Tanzania kuja kushangaa, nadhani alisema amekuja kuwapa mataji Simba. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza kuziapproach mbinu zake, aina ya wachezaji ambao wanao, Inaweza ikawa sababu ya Simba kufanya vizuri kwenye hii michuano. Kwangu mimi naamini katika wachezaji ambao wanao ni wachezaji ambao mara kadhaa wamekuwa wakibeba hayo matumaini ya wengi na kujikuta Simba inafanikiwa. Wana aina ya mchezaji kama Chama, si mara ya kwanza tu kuibeba timu mgongoni mwake, alishai kufanya hivyo mara kadhaa, lakini hata ukiangalia kwenye msimu huu tu wanawafunga Jwaneng Galaxy magoli 6, alikuwa kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo naamini ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kuamua lolote na dakika yoyote ndani ya mchezo. Lakini naamini sana katika maandalizi ambayo Abdullah Benchika hivi sasa anayafanya. Wachezaji wengi wameitwa kwenye timu za taifa, lakini bado kuna wachezaji ambao wamebaki na ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza. Mtu kama Enoch Inonga, Che Malone ni wachezaji ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama Simba ataenda na mfumo wa viungo watatu, wanaweza kwenda kubadilisha taswira ya wengi. Kama wataenda na viungo watatu kwa maana ya Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, hawa ni wachezaji ambao naamini wanaweza kwenda kutoa nishati yao ya kiukabaji, lakini pia ubunifu wao kuweza kuisaidia timu, kwa sababu unaenda kukutana na wachezaji ambao wanaweza kutumia kosa moja kukuadhibu, na kwenye hii mechi uhitaji kupata nafasi nyingi, inahitaji kuwa katili sana kwenye ile eneo, kwa maana kama utapata nafasi moja uweze kuitumia. Kwa hiyo kama ataanza nao viungo watatu, kwanza naamini wanaweza kwenda kuilinda back four ya Simba kwa asilimia kubwa, kwa sababu kama ataanza na Fabrice Ngoma na mojawapo kama kwa mfano Kanouté ama Babacar Sarr ambapo amekuwa akianza, inaweza kwenda kuleta matokeo hasi, kwa sababu tukumbuke mara kadhaa Abdullah Benchika amekuwa ana rotation za mara kwa mara, na mara nyingi amekuwa akianza na viungo watatu kwa sababu anaamini sifa za wachezaji wa Simba waweze kupata nishati kubwa ya kiukabaji. Kwa hiyo kuanza na viungo watatu wanaweza kwenda kuitumia ile nishati yao ndogo ambayo kila mmoja anayo kwenda kuiunganisha ile nishati yao na kujikuta inaleta matokeo chanya. Kwa hiyo kama ataenda kuanza na Kanouté pamoja na Mzamiru na Ngoma, kwanza Ngoma ni pasa mzuri kwa maana kwenye hilo eneo atakuwa ametoka, lakini una Sadio Kanouté ambaye ni mchezaji anaweza kukufaidisha kwenye ile mipira ya kutenga. Mara kadhaa tumeona akifanya hivyo, anapiga free kick, anaweza kuunganisha, lakini pia hata kona zinapigwa yeye anaunganisha. Kwa hiyo utakuwa unafaidika na Sadio, uwepo wa Sadio Kanouté, lakini pia unaweza kwenda kumtumia kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana na kuwa na sifa za kugongana na wachezaji wengi. Kwa hiyo si mchezaji ambaye aidha anaweza kuogopa kadi kwa nia ya kuifanya timu ikapata matokeo yasi, lakini ile kugongana kwake sometimes inamsaidia. Lakini una Mzamiru Yassin ambaye anaweza kunyumbulika, kukupa ile nishati yake ya unyumbulikaji kwa asilimia chache. Amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, kwa sababu Sadio Kanouté, no, Chama Clatous pamoja na Saido Ntibazonkiza si wachezaji ambao wana sifa za kukaba, kwa maana pale timu ambapo itakuwa imepoteza mpira uone wakitoa nishati yao kwenye kuisaidia timu kupata mpira, hizo sifa Chama na Saido hawana. Lakini kama unakwenda kucheza na Mzamiru Yassin, ni mchezaji ambaye ana hizo sifa za kunyumbulika kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine, kwa maana ile nishati yake ya ukimbiaji akiwa uwanjani inaweza kwenda kumfaidisha kocha. Kama ukimwacha Babacar Sarr nje, kwa sababu Babacar Sarr ni kumwacha nje kwangu mimi namuona ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pale ambapo ameachwa hatua moja, kwa maana wanaenda kushambuliwa, si mchezaji ambaye anaweza kukimbia, yani ni aina ya mchezaji ambaye ni mzito kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuanza na Sadio Kanouté, Mzamiru pamoja na Fabrice Ngoma wanaweza kwenda kuinufaisha timu. Lakini pia una manufaa mengine ambayo utayapata kuanza na viungo watatu, kwa sababu walikuwa na muda mrefu Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté walicheza kwa kipindi cha Robertinho kukiwa hawapo hao kina Fabrice Ngoma ambao tunazungumzia. Tuweza kuona namna ambavyo walisaidia timu. Kwa kuwa pamoja kwenye hii mechi itawasaidia kwa sababu walishai kufanya hivyo mara kadhaa kwa misimu iliyopita.